Tunawashukuru sana Kalynda E-Commerce Company kwa kuwa pamoja nasi. Tunawashukuru sana na tunakushauri na wewe nenda uende ukawekeze huku. Hawa ni waendeshaji wa biashara wa kimataifa, wanatumia mtandao na wanatueleza kwamba kuna mabadiliko mengi ya taratibu za soko la kimataifa la rejareja na biashara ya kielektroniki, lakini kiwango cha kupenya kwa rejareja kinaendelea kuongezeka kila siku. Kwa na wewe kama unataka kuwekeza kwenye soko la kimataifa kwa kupitia mtandao, Kalynda E-Commerce.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, itoshe wewe kuamini Kalynda E-Commerce ni platform ambayo ni ya uhakika na imesajiliwa hapa Tanzania, imefuata vigezo vyote na vile vile wana ofisi maalum. Nikuombe sasa uweze kujisajili na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na fursa muhimu zinazojitokeza. Jinsi ya kujisajili. Baada ya kubonyeza linki itafunguka na italeta muonekano huu. Utaingiza namba ya simu, password 1 2 3 4. Utarudia tena password 1 2 3 4. Turegister hapa. Imefanikiwa. Bonyeza kwenye personal, bonyeza address, utaweka jina lako, bonyeza save, bind wallet. Hapa weka namba yako ya simu ambayo ina uwezo wa kupokea muamala. Bonyeza add wallet. Bonyeza hapa kuchagua mtandao, M-Pesa au jina ulilosajilia line. Bonyeza save. Utabonyeza hapa download app, utabonyeza hapa kuseti password ya wallet. Hapo tayari, kilichobaki ni kurecharge. Bonyeza recharge. Kama hela yako ipo Tigo Pesa, utabonyeza Tigo Pesa, weka kiasi, utabonyeza recharge. Utakopi hizi namba aidha kwa kuandika kwenye karatasi au kwa kubonyeza neno copy. Wakati unataka kurecharge utakuwa mwangalifu, namba itakayotokea hapa ndio utakayoikopi. Baada ya kuikopi namba, utatoka na utaenda kwenye menu ya M-Pesa au Tigo Pesa. 4. Lipa kwa M-Pesa. Ingiza lipa namba, utaingiza kiasi, jina lililoonekana kwenye message ndio hilo, kwa hiyo nitathibitisha. Utazikopi, utaziandika hapa hizo kodi ulizokopi za muamala uliofanya. Utabonyeza recharge. Jinsi ya kufanya kazi, utabonyeza hapa buy, utabonyeza buy tena, Utarudia ni kubonyeza neno buy za hapa, hapa, hapa na hapa. Utakomenti good, utasubmit, utabonyeza hapa. Utaendelea hivyo hivyo kwa kazi zote, kwa oda zote mpaka zifike oda 20. Salio hili hapa, idadi ya oda